Wajibu wetu kama Hot News ni moja tu, kuhakikisha unaendelea kupata updates za taarifa zetu zote kila wakati ambao tunakuwa tunakuandalia taarifa mpya. Na wakati huu tunakusogezea taarifa nyingine kubwa ambayo imetufikia vipunde katika dawati la habari zetu hapa. Kama ambavyo nafahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiendelea kufanya mabadiliko kwenye baraza lake la mawaziri, ama amekuwa akiendelea kusuka upya timu ya wasaidizi ambao wamekuwa wanamsaidia kwenye majukumu mbalimbali ya utekelezaji wa shughuli za serikali. Maswali yameendelea kuwa mengi na wengi wakiwa wanajiuliza sababu ni nini hasa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kusuka kikosi kila wakati. Na siku chache zilizopita tumekusogezea hapa taarifa ikiwa inaweka wazi sababu kubwa za Mheshimiwa Rais za kuondoa ama kufanya mabadiliko ya mara kwa mara. Miongoni mwa sababu hizo ni kwanza, tunahitaji mawazo mapya kutoka kwa watu walioko nje ya serikali. Lakini pili, ni ugomvi ambao umekuwepo baina ya waziri au mawaziri pamoja na manaibu waziri wa wizara husika. Sasa unafahamu pia hapa tutakusogezea maajabu ama mambo 10 usiyoyafahamu kutoka kwenye baraza la mawaziri jipya lililoundwa siku hii za hivi karibuni. Kama ambavyo unafahamu pia, rais amefanya mabadiliko makubwa. Uongozi wa juu kabisa, tunaanza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia ukitoka hapo tunafuata makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ambaye ni makamu wa rais. Lakini ukitoka hapo ngazi inayofuatia ni Mheshimiwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ukitoka kwenye nafasi hiyo tunakuja kwenye nafasi ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye ni waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ni waziri pekee ambaye amedumu kuanzia utawala wa Daktari John Joseph Pombe Magufuli na ndiye waziri pekee ambaye amechukua nafasi kubwa zaidi kwa kutokubadilishwa mara kwa mara tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alivyochukua hatamu ya kuliongoza taifa la Tanzania Machi 19 mwaka 2021. Mpaka sasa tunavyozungumza, huyu amesalia kuwa waziri mkuu tangu mwaka huo. Lakini ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Captain George Huruma Mkuchika ambaye ni waziri wa ofisi ya Rais Ikulu kazi maalum. Lakini ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Jenista J Mhagama ambaye ni waziri wa nchi management ya utumishi wa umma na utawala bora Tanzania. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa masuala ya ulinzi nchini. Lakini ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Angela J Kairuki ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa yaani TAMISEMI. Ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Suleiman S Jafo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Profesa Joyce L Ndalichako ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa George B M Simbachawene ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu sera, bunge na uratibu. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Profesa Makame M Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi. Kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Ummy A Mwalimu, waziri wa afya wa sasa. Unafahamu pia Ummy Mwalimu ni miongoni mwa mawaziri ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana tangu lilipoingia janga la Uviko 19. Kulingana na mapambano yake ya kukabiliana na janga la Uviko 19, aliweza kuchukua umaarufu mkubwa sana katika utawala wa JPM, lakini baadaye alikuja akaondolewa, na aliporejea, alipochukua hatamu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kumrejesha tena kwenye nafasi ya waziri wa afya. Ukitoka kwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu tunakwenda kwa Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba au Mheshimiwa na Dr. Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa masuala ya fedha. Huyu ni miongoni mwa mawaziri pekee Tanzania ambao amekuwa akipigiwa kelele mara kwa mara, hasa linapokuja swala la mlipuko ama kupanda kwa gharama za maisha. Wengi wamekuwa wakimnyoshea kidole na kuamini kwamba utendaji wake wa kazi ndio kikwazo kikubwa, na hii inathibitishwa na Luhaga Mpina ambaye alizungumza wazi bungeni na kusema kwamba utendaji kazi wa waziri aliyeshika wizara na sera zinazoiongoza wizara ndiyo sababu kubwa zinazopelekea maisha ama gharama za maisha kupanda juu zaidi. Lakini ukitoka hapo tunakwenda kwa Mheshimiwa Mhandisi Hamad Y. Masaun ambaye ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Huyu ni waziri ambaye anashughulikia masuala yote yanayohusiana na usalama wa nchi ndani ya taifa la Tanzania, kwa maana jeshi la polisi liko chini ya Mheshimiwa Hamadi Masauni. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa na Dr. Stergomena Lawrence Tax ambaye ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika ya Mashariki. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye ni waziri wa kilimo, ambaye kimsingi amekuwa ndiye waziri kijana ambaye anafanya kazi kwa jitihada kubwa sana, lakini amekuwa ni waziri ambaye amenyooka na hana kona kona. Lakini pili, amekuwa ni waziri pekee ambaye of course chakula kimekuwa juu sana na amekuwa akifanya kazi vizuri, lakini malalamiko yameendelea kuwa mengi na kwamba kuna namna fulani wangeweza kufanya ili kuhakikisha maisha yanaweza kushuka Tanzania. Ukitoka hapo tunakwenda kwa Mheshimiwa Abdallah H Ulega ambaye ni waziri wa mifugo pamoja na uvuvi nchini Tanzania. Tunapozungumzia mifugo yote ya baharini ama ziwani huko, basi tunakuwa tunakutana na Mheshimiwa Abdallah Ulega hapa. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa na Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia nchini. Masuala yote ya elimu yako chini ya Adolf Mkenda. Lakini tukitoka hapo tunakwenda kwa Mheshimiwa Nape M Moses Nnauye ambaye ni waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari nchini. Huyu ni miongoni mwa mawaziri pia ambao wamekuwa wakipigiwa kelele na kunyoshewa vidole kwa kiwango kikubwa sana kutokana na gharama za bando ama mawasiliano kuwa juu zaidi katika taifa letu la Tanzania. Na kwa siku za hivi karibuni amesikika akizungumza wazi kwamba siku si nyingi gharama za bando zitaweza kushushwa kutokana na jitihada ambazo kama wizara wamekuwa wakiendelea kuzichukua. Ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa January Makamba ambaye pia ni waziri wa nishati. Huyu ni waziri pia ambaye amekuwa akipigwa sana kelele. Watu wengi pia wamekuwa wakiamini kwamba January Makamba ni waziri mjanja mjanja hivi, na wengi wanaamini kwamba wizara hii imepata mtu fulani ambaye ni mjanja sana. Of course kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa na Dr. Angeline Sylvester Lubala ambaye ni waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi. Ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Dr. Damas D Ndumbaro ambaye ni mheshimiwa ambaye ni waziri wa sheria pamoja na katiba. Ukitoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na makundi maalum. Dr. Dorothy Gwajima alikuwa waziri wa masuala ya afya katika kipindi cha utawala wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mara baada ya kumtumbua Ummy Mwalimu, basi akamleta Dorothy Gwajima, na Dorothy Gwajima alikuja akatumbuliwa ama kuondolewa kwenye nafasi ya waziri wa afya na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa tunavyozungumza yupo kwenye eneo la waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Dr. Ashatu JK Kijaji ambaye ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara. Lakini kutoka hapo tunavyozungumza masuala ya uwekezaji, biashara pamoja na viwanda, basi viko chini ya wizara ya ambayo inaongozwa na Ashatu K Kijaji. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa Juma H Aweso ambaye ni waziri wa maji nchini Tanzania. Lakini kutoka hapo tunakuja kwa Mheshimiwa na Dr. Mpindi Chana ambaye ni waziri wa utamaduni na michezo. Huyu ni waziri ambaye ameletwa saizi mara baada Ya waziri wa aliyekuwa michezo ambaye ni Mohamed Mchengerwa kuondolewa kwenye nafasi hiyo, na hivyo Mohamed Mchengerwa kupelekwa kwenye Wizara ya Maliasili. Kwa maana hiyo tunamaliza na Mheshimiwa Mohamed O Mchengerwa ambaye amepelekwa kwenye Wizara ya Maliasili. Wizara ya Maliasili pia ni miongoni mwa wizara ambazo zimekuwa zikifanyiwa sana mabadiliko mara kwa mara kutokana na wizara. Unafahamu tayari wameshabadilishwa zaidi ya watu wa nne tangu alipoingia madarakani. Ukitoka hapo nitakusomea kwa haraka haraka sana mawaziri ama nitakusogezea siri kubwa kwa nini Mheshimiwa Rais anafanya mabadiliko haya makubwa sana kila wakati. Siri kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya mabadiliko haya ni kutokana na kutaka utendaji uliotukuka ndani ya serikali yake. Una maoni gani? Ni wazi.